Man is limited in nature. By nature, we have limitations. By nature. When I say man is limited in nature, namaanisha kwamba kuna mapungufu fulani ambayo nikiuliza saa hizi mtu mwenye anaamini hana weakness asimame, kila mtu ako na weakness yake, atasema hapa siwezi simama. Utapata kuna sehemu ambayo ukifika unanyamaza. Just on your life. Paulo alisema licha ya kwamba nilikuwa na mambo ambayo singeweza kuyasema hata kutoka mbinguni, lakini kila asubuhi nikiamuka nilikuwa na mwiba ndani ya mwili wangu. Kuna kitu tu ambacho kinakufanya unarudi katika hali ya kuwa mwanadamu, no matter even how powerful you are. There's something that God puts in you and it reduces you to being a human being. Now, kwa mfano, Mungu anakupatia system of advantage. Kwa mfano, mwanadamu ana mapungufu, so Mungu anakupatia system of advantage. Na mojawapo ya system of advantage ni kitu kinaitwa speed, ingine ni favor. It's a system of advantage ambayo imekuja kumsaidia mwanadamu aishi na afikie maisha ambayo Mungu anataka afike. For example, Jeremiah kuja here. Let us say Jeremiah ameokoka at the age of 45. Amefanya kitu kizuri, Mungu anafurahia, sisi tunafurahia, lakini amechelewa. Hata ukimkwasa kidogo atafanya nini? Atatoka. So ndio huyu mtu aenda ashike ministry na I understand it will take him another 15 years. So from 45 plus 6, 15, that is 60. So if God has prepared for this man to be a man of God at 60, it is somehow late. Now listen to me. God brings a system of advantage ambayo inaitwa speed. So badala alearn 15 years hiyo process, Mungu anamruhusu anailearn within 1 year, alafu anafanana na yule mtu ambaye ameshakuwa Mkristo for another 15 years. So anakupatia speed. You come here. Ale, what is your name? Donis Kinya. Let us say Donis Kinya anataka mtoto. Anaomba Mungu ampatie the fruit of the womb. Na aombe akiwa na 25 years hajapata. Aomba akiwa na 30 hajapata. Aomba akiwa na 35 hajapata. Aomba akiwa na 40. Alafu akifikisha 41 anapata mtoto wake wa kwanza. Ndiyo ni muujiza, lakini wacha tufikirie vizuri. Huyo mtoto ataenda shule akiwa na miaka ngapi? 4 years, right? So from 41 plus 4 amefikisha ngapi? Huyo mtoto ameingia shule, right? Anamaliza preschool na miaka ngapi? 3 plus 3, 48 years, right? Hiyo primary na miaka ngapi? Anamaliza miaka ngapi? 9 to grade 9. So tuko 48, right? 48 plus 9 anaingia sasa form 1. Ni miaka ngapi? Plus 67, 61, right? So huyu ni mtoto anatoka form 4, Donis akiwa 61. Haya, atafuta kazi miaka ngapi? Muingize university kwanza asomee udaktari, patie 7 years. Atembee miaka ingine 5 akitafuta kazi. Ako na ita what? Amemsaidia. Huyo mtoto ako atakuja kubariki wengine. Now listen, kile Mungu huwa anafanya, analeta advantage inaitwa speed. So badala Donis awe na mtoto wa kwanza, awe na wa pili, anamweka anazaa watoto wanne mara moja. He gives you a blessing. He gives you what we call speed. Vipo vitu ambavyo watu wamevifanya for the past 10 years. When you get this advantage, we unaamuka na unafanya kitu ambayo mtu amefanya for the past 10 years, unaifanya in 1 year. That is what we call speed. It is a system of advantage ambayo Mungu ametupatia ili kutusaidia na madhaifu ambayo tuko nayo.